Mkuu wa wilaya Lushoto mkoani Tanga January Luhangika amewataka watafiti wa misitu kuwashirikisha wananchi katika tafiti zao ili kuongezea uelewa wa utunzaji na uhifadhi wa misitu. Luhangika amesema hayo wakati wa ziara yake ya kutembelea na kukagua shughuli zinazofanywa na Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania TAFORI wilayani Lushoto mkoani Tanga. Taarifa kamili na Joakim Kapembe kutoka Tanga Lushoto.
Pamoja na misitu kuleta uoto mzuri wa asili, misitu pia ndio chanzo kikuu cha mvua. Mkuu wa wilaya ya Lushoto January Luhangika anafika katika taasisi ya utafiti wa misitu nchini TAFORI kuona shughuli za kiutafiti zinavyoendelea. Suala la mti uliotumika katika eneo la Loliondo kutibu watu linazua mjadala mkubwa.
Kikombe cha Loliondo hiki.
Ndio kikombe cha Loliondo.
Umeshaka kikombe cha Loliondo?
Alikuwa ni kidogo kweli, kwa sababu kwenye dozi ile anayotumia anatumia mizizi michache kwa siku. Hata kama watu walikuwa ni wengi, lakini mizizi michache, maana hata concentration ya ile dozi haikuwa kali ya kufanya iwe sumu wala kufanya iwe dawa, maana ilikuwa kimsingi ilikuwa ni zaidi imani.
Mkuu wa wilaya ya Lushoto January Luhangika akawaagiza watafiti kuwashirikisha wananchi katika tafiti zao ili washiriki kutunza misitu.
Hao wana utafiti kwa kweli, ni waombe kwa kazi ambayo wanaifanya ni nzuri mno na inapendeza sana. Washirikishe wananchi, wananchi wajue kinachoendelea, ikiwezekana na wananchi nao pia wawe ni sehemu mojawapo ya kufanya majaribio. Wanawaambia kwa kuwa una eneo lako, fanya jaribio hii ulisome, aone linakwendaje, itatusaidia.
John Richard ni mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa misitu Lushoto. Yeye anasema changamoto kubwa ni uharibifu wa misitu unaotishia kutoweka kwa baadhi ya mimea.
Changamoto tunayoipata ni kwamba miti hii mingi inakatwa kiholela na kuibiwa. Kwa maana hiyo ni changamoto kubwa ambayo tungeomba wananchi waheshimu maeneo ya utafiti, majaribio haya, maana matokeo haya ni kwa ajili ya kizazi chetu na pia kizazi kile kinachokuja.
Zaidi ya hekta 372,000 za misitu ya asili zinakatwa kila mwaka na hivyo kuonyesha uhitaji mkubwa wa uhifadhi wa misitu nchini. Joakim Kapembe, TBC.